Kitaa chetu.
Wanawake kama hao siwapendi hata kidogo, wanaovuruga ndoa za watu.
Mtaa unasema, mtaa unazungumza, na ndio maana tunaenda kuona hisia za mtaa.
Tena yani niko kwenye mahusiano kuanzia asubuhi, jua likizama, sina hasara.
Hivi pale unamuiba mama, unajiiba mwenyewe.
Na siku zote huwaga unakuwepo na mimi L5 kwenye 27 hisia za mtaa, au sio? Hichi ni kitaa chetu, kitaa chetu kinasema, kitaa chetu kinazungumza. Twenzetu mtaani tukazione hisia za wanamtaa. My name is L5.
Hi, as normal as usual. Hii ni 27 TV, tupo hapa mitaa Sai. Leo tumeamua kuvuka boda zaidi na zaidi. Tupo hapa mitaa Sai kama nilivyokuambia, tulianzia pale pale kwa mzee wetu The Boss Barber Shop. Basi tumefika hapa maeneo fulani ambapo bajaji waga zinapaki za kwenda mitaa fulani mbalimbali. Mimi leo tunaendelea kuongea mambo mengi mengi zaidi. Waniite L5. Tuzetu mtaani tuendelee kuongea na wana. Na muona bosi wangu kabisa ametulia hapa akiwa anasubiria usafiri au anafanya mishe zingine. Bosi wangu, heshima yako. Kabisa. Unakuita nani?
Kevin.
Kevin. Eti mzee wangu, najua kabisa tunaelewa kuhusiana tunakoelekea kwenye mambo ya sensa na nini, tunatumia SMS mbalimbali. Eti unaweza ukaniambia eti ni nini, eti kuna ile naona wanaandika sijui simu janja sijui ni nini. Ni nini kwa maana sahihi ni nini sijajua.
Simu janja nini?
Simu janja yani kuna vitu wanaambia sijui ukija kwenye swala sensa utaulizwa kama una simu janja sijui na nini nini. Nilikuwa nataka ni smartphone. Okay. Alafu kuna ile wanaita kishikwambi.
Hivyo hivyo.
Ni kishikwambi hivyo hivyo. Nilikuwa nataka kujua sasa kwa jina sahihi ambalo tunalifahamu au kama ni limetolewa kutoka kwenye Kiingereza ama limefanya yani ni nini hiyo?
Kiswahili.
Ni Kiswahili. Kwa ila kwa jina ambalo watu wengi wanalifahamu ni nini?
Ndio kishikwambi hicho.
Ndio kishikwambi. Au sio? Mzee wangu ananiambia kishikwambi ni kishikwambi, lakini mimi nilivyokuwa nimedokezwa kabla ya hapo niliambiwa eti kishikwambi ni ile tablet, au sio? Mimi naendelea kuongea na wana. Ngoja niongee na brother zangu hapa kwenda kabisa. Brother zangu, heshima yako.
Safi kabisa.
Kabisa. Wanakuita brother nani?
Eze eze.
Eze. Eti brother zangu, kama unavyojua tunaelekea kwenye utaratibu mzima wa sensa, si unajua?
Ndio.
Ehe. Eti brother zangu, eti kishikwambi maana yake nini?
Kishikwambi. Sijajua ndugu yangu.
Unajua? Alafu smartphone kwa Kiswahili?
Smartphone. Vyote sijavijua maana.
Hujajua. Basi no.
Smart simu janja sio? Ni simu janja.
Amemaliza au sio? Eti brother zangu, eti kuna tofauti kati ya sitting room na sebule?
Sitting room na sebule? Najua nikisema kuna tofauti lazima utaniambia nielezee. Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti au sio?
Hakuna tofauti.
Ah, sawa bana. Wewe unaitwa brother zangu amesema naitwa brother Eze au sio?
Yeah.
Nikuulize swali lingine eti. Eti wewe ushawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ashawahi kuwa rafiki yako sana, tunaongelea kwa mtoto wa kike? Ushawahi kuwa?
Hapana.
Kwa nini hujawahi?
Kwa sababu tu mimi mwenyewe kwenye fikra zangu ndo nimejiwekea hivyo.
Ni rafiki au sio? Hivi kuna shida yoyote ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye ashakuwa rafiki yako kwamba mmezoeana na issue zingine?
Hapana, hakuna shida.
Hakuna shida? Haitakuwepo ile kuzoeana zaidi?
Hapana, hamna.
Au sio? Haitakuwepo ile ya kusema sasa mtu anaweza akakuchapa kofi mbele ya watu?
Hamna.
Ila mimi ndo ninavyozani. Sema safi. Umetisha sana mzee wangu. Hii ni 27 TV as normal as usual. Unaweza kwenda Instagram, unaweza kwenda Facebook mzee wangu ukamaliza na 27 TV. Tulikuwa na brother zangu Wezi hapa, tunaendelea kuongea na wana mbalimbali. Nilikwambia tupo Sai stand kabisa. Kuna watu wetu wa nguvu sana, tunaendelea kuongea nao kama kawa. Hii ni 27 TV, my name is L5, au sio? Ehe, ngoja hapa kuna Dabonge anashuka vizuri kabisa. Tuweze tukaongea naye kabisa hapa. Dabonge, mambo wakati tunachukua change. Dabonge, heshima yako. Amekimbia. Dabonge hataki utani kabisa. Au sio? Natamani kuongea na watu walipo ndani lakini wamenifungia vioo. Naitwa L5, au sio? Tuendelee kuongea na wana wa kwenda kabisa. Ngoja tuongee na brother zangu hapa akiwa kwenye bajaji. Heshima yako brother.
Shwari brother.
Wanakuita brother nani?
Suleiman.
Suleiman.
Yeah.
Brother zangu, eti kuna unaelewa maana ya kishikwambi? Najua umetumiwa sana SMS za sensa, unaambiwa habari za kishikwambi sijui nini nini. Eti kishikwambi maana yake nini?
Ah, kishikwambi bado sijaelewa.
Hujajua. Eti smartphone kwa Kiswahili wanaiteje?
Smartphone kwa Kiswahili? Smartphone.
Smartphone kwa Kiswahili.
Si simu ya touch.
Ni simu ya touch. Mzee wangu ananiambia smartphone kwa Kiswahili ni simu ya touch. Eti
Smart ni kitu kisafi, alafu phone yani tukisema hivyo, ila smartphone ni simu ya touch.
Ya touch au sio?
Yenye Quality.
Au sio? Au sio? Eti kuna tofauti kati ya sitting room na sebule?
Sitting room na sebule. Kunaweza kukawa kuna utofauti.
Utofauti ni upi hapo?
Sitting room ni sehemu ya kupumzikia wageni au kutulia.
Alafu sebule?
Ambapo kunakuwa hamna sehemu ya kulia chakula.
Alafu sebule?
Sebule. Sebule ni jumuiya, yani ni sehemu ya kukaa watu.
Au sio? Kwa hapo mimi sijajua bado utofauti wako, kwa sababu mnaambia sehemu sitting room ni sehemu ya kukaa tu, alafu sebule napo ni watu.
Wanandugu hata wakija Sebule ni nyumba kubwa, yani huwezi ukafananisha na nyumba yenye wanakwambia kama nyumba yenye safe container.
Kwa hiyo sitting room inakuwa kwenye safe container, alafu sebule inakuwa kwenye nyumba kubwa.
Sebule ni nyumba kubwa, yani ukisema sebule ni kama ya familia.
Au sio?
Sebule.
Brother zangu hapa dereva bajaji ameniambia basi sitting room ni inakuwa kwenye safe container hizi na issue zingine, lakini sebule ni chumba kikubwa ambacho kinakuwa kwenye nyumba zetu za kawaida, au sio? Sijajua kama kuna tofauti kama unavyofikiria wewe au zipo sawa. Brother zangu asante sana.
Ukaniambia yani mtu anayepanga anasema mimi nataka nyumba yenye sebule. Hamna, ni Mwenye ukoo au familia.
Ni sebule.
Ni nyumba.
Kwa hiyo mtu anayepanga anakaa kwenye nyumba yenye sitting room.
Sitting room.
Au sio? Brother zangu anasema Aha.
Wazima ndio sebule.
Mzangu anasema washikaji wanaoenda kupanga ndio wanapanga kwenye nyumba zenye sitting room. Lakini kama wewe una familia yako na ukoo wako vizuri, basi ndio mnakaa kwenye nyumba yenye sebule, au sio? Lakini mimi ninachojua sebule na sitting room ni kitu kimoja, ila ni lugha tu imebadilika. 1 5x2, tunaendelea kuongea na wana maeneo haya hapa na maeneo mengine zaidi zaidi tunaendelea kuishi, au sio?
Hizi ni hisia za mtaa.
27 TV ama.